Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu watazamaji, kutana tena kwa mara nyingine katika channel yetu kama hii ya Education First, elimu mwanzo, kwa lengo la kukuelimisha wewe kama mwanafunzi ama kama anayetaka kujua lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo leo ni mara nyingine tumekutana, ujumbe wetu ni ule ule ambao tunakwambia tuko hapa kwa lengo la kukunufaisha wewe mwanadamu ambaye anataka uelewe zaidi na zaidi na kujifunza zaidi kuhusu Kiarabu, upande kusaidia upande wa masomo, ikusaidie vile vile upande ukienda sehemu za nje utakuwa unaelewa mambo fulani ya Kiarabu. Lakini hii episode ambayo tunatoa kwa sasa hizi tunatoa hasa hasa kwa wale wanafunzi ambao wanakalia mtihani wa KCSE, mtihani wa form 4. Na ahadi yetu iko pale pale kuwa tutaendeleza mwendelezo wa papers, paper 1, paper 2, paper 3. Sasa tumeshikilia paper 3, tuwaomba tumalize haraka haraka, Allah tuwafikie, tukiisha haraka haraka basi tutaingia na paper nyingine kama paper 2 na nyinginezo na nyinginezo. Kwa hivyo wito wangu ni ule ule kwenu nyinyi, ushirikiano wenu ni muhimu, support yenu ni muhimu. Usisahau hapo kuna hiyo button ama kuna hiko kidude kimeandikwa subscribe. Hapo hakikisha umebonyeza vizuri, na kuna kengele hapo, hakikisha umebonyeza hiyo kengele ili upate video zetu na uweze kushare, uweze kulike, uweze kucomment, ndio video zetu zikitoka utakuwa wewe wa kwanza kuziona na kuzipata. Bila shaka leo tuko katika swali la 51. Tuko katika swali la 51. Tuko katika swali la 51. Swali lenyewe linasema hivi: idha nadharta ila as-samaa madha yumkin an tara laylan au nahara. Idha nadharta ila as-samaa madha yumkin an tara laylan au nahara. Idha nadharta ila as-samaa, unapoangalia mbinguni. Idha nadharta ila as-samaa, pindi unapoangalia mbinguni, madha yumkin an tara, kitu gani unaweza kuona? Madha yumkin an tara, kitu gani unaweza kuona? Lailan, usiku, au naharan, au mchana. As-samau laila, mchana wakati wa usiku. As-samau lailan, mbingu wakati wa usiku. Naambia nikiangalia mbingu naona nini? Hasa wakati wa usiku mbingu inakuwa vipi? Kuna nini? Kuna ghumamun, kuna mawingu yale, kuna alqamar, kuna mwezi, kuna alhilal, vile vile kuna mwezi. Alqamar walhilal ni mwezi, lakini kwa tofauti. Kuna alkaukab, kuna nyota, alnujum. Alkaukab alnujum ni nyota, lakini ziko tofauti. Sawa. As-samau naharan, mbingu mchana, unaona nini? Ash-shams, jua. Tunaona jua kabisa lile ambalo linatumulika. Alghumam, yale mawingu naona kabisa. Kwa hivyo hilo ni swali ambalo laulizwa. Pengine yule exam anaweza kuangalia juu akaona acha kuuliza swali kama hilo la kuhusu mbinguni waona nini ukiangalia. Naam, swali la 52. Idha kunta fi shati al-bahr, idha kunta fi shati al-bahr madha yumkin an tara, ukiwa katika ufuo wa bahari, ukiwa katika ufuo wa bahari. Idha kunta fi shati al-bahri, ukiwa katika ufuo wa bahari, madha yumkin an tara, kitu gani unaweza kuona? Madha yumkin an tara, kitu gani unaweza kuona? Mimi nimekuandikia mauj al-bahr. Jambo la kwanza naona mawimbi ya bahari yale, mauj al-bahr, mawimbi ya bahari. Kisha vile vile baadhi al-asmak, na vile vile baadhi ya samaki, kalhut, kama nyangumi, kalhut, kama nyangumi, sawa. Siyah, na yule mamba, asayad, wavuvi, albakhira, meli, sawa. Naam. Kwa hivyo hayo ndio maswali yanayoulizwa. Swali la 53, swali la 53, madha ya'malu al-jazzar au al-khayyat au al-hadha au al-fallah au al-tabib? Madha ya'malu al-jazzar, mtu wa bucha wafanya kazi gani?
Ama yule mchinjaji afanya kazi gani? Alkhayyat ni mshonaji. Alhadha yule mshonaji viatu. Alkhayyat mshonaji nguo. Alhadha mshonaji viatu. Alfallah mkulima. At-tabib daktari. Kwa hiyo kila mmoja hapo na kazi yake, na hili ni swali ambalo linaulizwa sana kwenye KCSE. Aljazzar kazi yake nini? Yadhbahu alhayawanat wa yabi'u luhum. Kazi yake yadhbahu alhayawanat, yachinja wanyama, wa yabi'u luhuma, na yauza nyama. Yadhbahu alhayawanat, kazi ya yule mtu wa buchari, eh? Yadhbahu alhayawanat, yachinja wanyama, wa yabi'u luhuma, na anauza nyama. Alkhayyat kazi yake ni gani? Yasna'u almalabis, kazi yake watengeneza nini? Nguo. Yasna'u almalabis, watengeneza nguo. Alhadha, mshonaji viatu, kazi yake yasna'u alahdhiya, yatengeneza viatu. Yasna'u alahdhiya, yatengeneza viatu. Alfalah kazi yake ni gani? Mkulima. Yazra'u nabat, yapanda mimea. Yazra'u nabat, yapanda mimea. Hiyo ndio kazi ya mkulima. Unapata shambani kwake kuna mimea kila aina. At-tabib, daktari, kazi yake ni gani? Yualiju al-marid, yamtibu mgonjwa. Yualiju al-marid, yamtibu mgonjwa. Hiyo ndio kazi daktari, ya kutibu wagonjwa. Kwa hivyo hilo ni swali pia unaulizwa kwenye KCSE. Kwa hivyo unakuwa makini sana. Kuna maswali kama nilivyokuambia unayahifadhi na kuna maswali ya kuelewa. Naam. ما الأدوات التي يستعمل الجزار، الخياط، الحذاء، الفلاح، الطبيب؟ ما الأدوات التي يستعمل، ni zipi, ni vitu gani ambazo yatumia aljazzar, huyo mchinjaji, mtu wa buchari, alkhayat, mshonaji nguo, alhadha, mshonaji viatu, alfalah, mkulima, atabib, daktari. Vitu gani watumia? Naam, aladawat allati yastamil, vitu ambao watumia aljazzar, yule mchinjaji, mtu wa buchari, yastamilu sikin, yatumia kisu, wa minshar maad, na vile vile yatumia msumeno, yatumia kisu na msumeno. Hiyo ndio kazi yake. Naweza kutaja vingine, mfano kama watumia shoka, sema wal faas, vile vitu ambavyo watumia. Kwa hiyo si lazima kile mmekuandika mimi. Kama unajua mtu wa buchari yule watumia vitu hivi na hivi, yani vitaje mwenyewe pia. Naam, alkhayyat, yule mshonaji nguo, yastamilu silk, yatumia uzi. Yastamil silka, yatumia uzi, wasamma alkhiyat, na sindano ya kushonea, wa alatul khiyata, na vile vile mashini ya kushonea. Wa alatul khiyata, na mashini ya kushonea ile tunaita cherehani. Kwa hivyo yastamilu silk, yatumia uzi, wasamma alkhiyat, na vile vile uzi wa kushonea, wa alatul khiyata, na mashini ya kushonea, wa alatul khiyata, na mashini ya kushonea. Naam, alhadha, mshonaji viatu, yatumia nini? Yastamilu silk, yatumia uzi, wasamma alkhiyat, na sindano ya kushonea. Alfalah, mkulima, yastamilu alsayf, yatumia nini? Yatumia panga, wasamad, yatumia samadi. Samadi ni ile ambayo waweka katika miti ndio miti ipate rutuba iwe na nguvu. Walfaas, na vile vile watumia shoka mkulima. Kama unaweza kuongezea mwenyewe unajua, ongeza nyingine. Mimi nilikuandika kidogo upate ile hint ujue vile iko. Naam, at-tabib, daktari yatumia nini? Astamilu al-ibra, yatumia mwanzo sindano, wasamaa, na vile vile yatumia vile kipima joto kile, thermometer kile, walmaqas, na vile vile na makasi, waladwiya, na dawa. Kwa hiyo yastamil al-ibra, yatumia daktari sindano, wasamaa, na kile kipima joto, walmaqas, na makasi, waladwiya, na dawa. Ma amalu almumarridha, swala la 55. Ma amalu almumarridha, kazi ya nasi ni gani? Ma amalu almumarridha, kazi ya nasi ni gani? Ma amalu almumarridha, kazi ya nasi ni gani? Naam, turaqibu almaridha wa yutihi aladwiya, hiyo ndo kazi yake. Turaqibu almaridh, kazi ya nasi, turaqibu almaridh, yamchunga mgonjwa. Turaqibu almaridh, yamchunga mgonjwa, wa yutihi aladwiya, na yampatia dawa. Turaqibu almaridh, yamchunga mgonjwa, wa yutihi aladwiya, na yampatia dawa. Ndo pale nikakuandikia ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Kwa hivyo kazi ya nasi sema turaqibu almarid, yamchunga mgonjwa, wa yutihi aladwiya, na yampatia dawa. Naam, ayuhuma tufadhil, ufadhilisha nini? Arredio au tilfaz?
Ayuhuma tufadhil, unafadhilisha gani? Arredio, redio au tilfaz ama TV? Limadha, na kwa nini? Kwa hivyo ufadhilu atilfaz, nafadhilisha TV, lianna fihi suwar mutaharrik, kwa sababu kuna picha ambazo zatembea pale, ambao ni zile video ambazo unaona pale kwa TV. Ufadhilu atilfaz, nafadhilisha TV, lianna fihi suwar mutaharrik, kwa sababu kuna picha pale za tembea ambao ni zile video. Naam, mal ajza ash-shajara, mal ajza ash-shajara, ajza ni zile ambazo zapatikana katika miti. Mal ajza ash-shajara, ajza ash-shajara hiya al-ghusn, al-awraq, irqun, jidrun. Kuna al-ghusn, kuna zile zitagaa, kuna al-awraq, kuna yale majani, kuna irqun, kuna ile mishipa yake, kuna jidrun, kuna ile vigogo vyake vile, jidrun ni vile vigogo eh. Kwa hivyo hiyo ni katika yapatikana kwa miti. Naam, madha yumkin an tara fi rif, madha yumkin an tara fi rif, unaweza kuona nini rif, mahali ambapo ni ushago, unaweza kuona kitu gani? Madha yumkin an tara fi rif, unaweza kuona nini ushago ama vijijini? Naam, anwau tuyur mukhtalifa, naona sampuli za ndege mbalimbali. Almawashi, naona wanyama. Hidhabun, naona yale mabonde mabonde. Jibalun, majabali pia naona. Kwa hivyo hapo ala hasabi ijabati at-talib, kutokamana na vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, swali la 59, udhkur anwaa as-safar, udhkur anwaa as-safar, taja sampuli za usafiri. Udhkur anwaa as-safar, taja sampuli za usafiri. Kila mmoja na njia yake kusafiri, lakini kuna zile ambazo tuzijua. Haya, kwanza as-safar bis-sayyara, kusafiri kwa nini? Kwa gari. As-safar bis-sayyarat, kusafiri kwa magari, au vile vile bilbakhira, kwa meli, bilqitar, kwa gari moshi, bitairat, kwa ndege. Swali la 60, ma muhimmatu as-safar, ma muhimmatu as-safar, ni upi umuhimu wa safari? Ma muhimmatu as-safar, ni upi umuhimu wa safari? Ma muhimmatu as-safar, ni upi umuhimu wa safari? Naam, as-safar yu'ti al-insan, as-safar yu'ti al-insan, safari inampatia mwanadamu. As-safar yu'ti al-insan, safari inampatia mwanadamu maarifata al-amakin, kujua mahali, wa shu'ub al-ukhra, na vile vile kujua watu wengine. Vile vile katika safari yake, taarif, faida yake, taarif kaifa yaishu an-nas fi bilad ukhra, taarif anajua kaifa yaishu an-nas, vile watu wanaishi fi biladin ukhra, katika miji mingine. Kwa hivyo hilo ni swali ambalo pia lapenda kuletwa. Na muhimmatu safar, ni upi muhimu wa safari? Tunasema safar yu'ti al-insan, safar yu'ti al-insan, yampatia mwanadamu maarifata al-amakin, kujua sehemu, wa shu'ub al-ukhra, na watu vile vile kujua watu wengine. Utapata labda wewe hujui mahali fulani uliposafiri ukajua, hujui watu fulani uliposafiri ukawajua. Vile vile katika muhimu wake taarif kaifa yaishu nnas, utajua vile wanavyoishi watu fi biladin ukhra, katika miji mingine. Kwa hivyo ongeza yako kama unataka zaidi. Kwa hivyo mimi nilikuandika kwa ufupi ndio kusudi uweze kuhifadhi, uweze kuweka kwenye kichwa chako, uweze kuweka kwenye akili yako, ndio ufahamu haraka haraka. Kwa hivyo kwa leo tutakoma hapa swali la 60, sababu tulisema ni tutakuwa tunatoa kila siku maswali 10 10. Tutakomea hapa kwa swali la 60. Sawa vile vile kama tulivyoagana sisi na nyinyi kuwa tutakuwa tuendelea na mwendelezo wetu mpaka tumalize, kisha tutaingia katika pepa ambao ni pepa 2 insha Allah. Kwa hivyo tuweni pamoja, sapota yenu mnipatie sapota ya nguvu ili niweze kusonga mbele na kuendelea. Na hili nafanya haswa haswa ndugu mtazamaji, haswa haswa mwanafunzi, uweze kupata angalau grade nzuri kwa Arabic na wewe angalau lile swali ukiona katika mtihani pale kuletewa, utakuwa unikumbuka mimi, kwa mimi utakumbuka channel yetu ya Education First, kwa hii channel imenisaidia sana. Kwa hivyo cha muhimu ni support yenu. Cha muhimu ukiingia pale kwa mtandao, angalia mahali imeandikwa Education First, search hiyo Elimu Kwanza. Angalia mahali imeandikwa subscribe, bonyeza hapo. Angalia mahali kuna kengele, pia bonyeza hapo. Angalia mahali kuna comment, andika comment yako. Angalia mahali kuna like, like hapo, na mengine mengine mengine, ili upate zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo kwa haya ambayo tumeeleza, tutakoma hapa. Na kama labda una swali lolote, namba yangu hapo nimeweka mimi ya simu, Weza niteka hapo namba ya simu, ima ukanipigia ama ukanitext ama ukanitumia message kwa WhatsApp, vote vile unavyofanya, basi mimi nitakuwa niko tayari kujibu. Ndugu mtazamaji, ndugu ambaye anataka faida, ndugu ambaye anataka fanikiwe ama ni sababu kufanikiwa katika maisha yake. Kwa haya machache tunamaliza hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.